Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza Watanzania wengi ni kuhusiana na nchi yetu kupokea ombi la Palestina. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri basi utakuwa unaelewa kile ambacho kinaendelea huko Israel. Ni vita kati ya Israel pamoja na Palestina. Kwa kumekuwa na vita ya siku kama kadhaa hivi baada ya kundi la Hamas kutoka Palestina kuwavamia Israel. Sasa tumeona madhara ni mengi, lakini picha ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Balozi Dr. Hamas Ndumbaro amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Palestina nchini Tanzania Mheshimiwa Hamdi Mansour Abuali Oktoba 19, 2023 jijini Dar es Salaam. Katika kikao hicho, Mheshimiwa Ndumbaro amepokea maombi ya nchi ya Palestina kupitia balozi huyo kuanzisha kituo cha michezo jijini Dar es Salaam na kuahidi kulifanyia kazi mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Balozi Hamdi amewasilisha ombi hilo akieleza kuwa nchi hiyo ina ushirikiano wa muda mrefu na Tanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo utamaduni na michezo. Hivyo kituo hicho kitakuwa na umuhimu kwa nchi mbili hizo katika kukuza michezo. Sasa Watanzania wameshtushwa kidogo kwamba Palestina wanaendelea na vita na Israel, na tumeona na baadhi ya mataifa yameingilia vita hiyo. Sasa inakuwaje tena Tanzania huku inapokea ombi la Palestina? Sasa maoni yakawa ni mengi kutoka kwa wadau mbalimbali. Namuona Fuskalisti ameandika hatujawahi kupigwa, kwa hiyo tunatamani hivi tunaingiaje makubaliano na Wapalestina? Mwingine anasema, anaitwa Daniel Chambua, anasema hatutaki ushirikiano na Palestina. Mwingine kaandika, anaitwa Idris Mitumba, yeye anasema na sisi tutaanza kumiliki silaha tukiwa wadogo wadogo eti eh? Naona tunachokitaka. Mwingine ameandika jamani, Palestina si ndo vita inaendelea ama? Mdau mwingine anaitwa Domisian Kielo ameandika kabla ya kuridhia ombi hilo ni vizuri mtueleweshe wao kwenye michezo wana mafanikio gani na kiwango chao michezo hasa mpira wa miguu wanashika nafasi ya ngapi duniani na mambo mengine madogo madogo. Tufanye hivyo kabla ya kukurupuka, tunaweza kupata maana halisi ya hilo ombi. Mwingine anasema mbona hatujashirikishwa Watanzania, tunasikia tu ombi kukubaliwa, kulikoni? Mwingine anaandika hii Joshua, mwingine anaitwa Joshua anaandika hii ndio uchunguzi wa kiintelijensia sasa, msikurupuke viongozi wetu. Mwingine anaitwa Sami Swaga, yeye anaandika yani yeye anawaza michezo huyo balozi wa Palestina wakati kuna vita inaendelea, how comes? Mwingine anaitwa Edgar Edward ame comment, ameweka emoji za kucheka, lakini ameandika mnatuletea matatizo nyie Palestine, sio bure. Mwingine kaandika kuna kitu behind, sio michezo tu, tuwe macho jamani. Kuna mdau mwingine anaitwa Flexa King, yeye ameandika sasa kwani wao Palestine wana mafanikio gani kwenye mpira na vitu vingine? Hii nchi bana jamani, sisi tunasikia habari za vita, sasa kulikoni tena tunaambiwa habari za michezo? Mwingine anaitwa Steve the Best, yeye anasema wenyewe kwenye mpira hawana kitu, alafu wajifanye kuwekeza licha ya kujikita kwao huko kuokoa na waliokwama na vita wanaokuja kujiosha, wasije kutugombanisha na Israel huku, hatutaki. Mdau mwingine ameandika Israel wanatupa nafasi nyingi za wanafunzi wetu na wanajeshi kwenda kusoma maujuzi makubwa. Hao Palestina wanatupa nini jamani? Tuwe macho. Sasa wadau wengine wameonekana kukubaliana na hilo na kulipenda. Mmoja ameandika Sheikh Mansour, wazo zuri, tuwape na ndege sasa wakawakusanye waje Tanzania na sisi tuende kwao, michezo ni afya. Lakini ukiangalia comment za wadau nyingi ni kuhusiana na kulipokea jambo hili kwa namna tofauti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Palestine pamoja na Israel. Sasa ni nini maoni yako kuhusiana na hiki? Kwa sababu tayari kuna uhusiano ambao umetengenezwa ama unaendelezwa kati ya Palestine na Tanzania, na ukihusianisha kidunia sasa unaona Palestine na Israel ni kitu kama vitu haviendi sawa, ni vita kali inapigwa huko, unaona watoto wanakufa, wanawake, miundombinu zinabomolewa kila siku, mataifa mengi yamekuwa yakinyoshea mikono kuhusiana na vita kama hiyo. Je, unafikiri Tanzania tutakuwa salama ama tutakuwa salama kutokana Je, unafikiri Tanzania tutakuwa salama kutokana na makubaliano kama haya ambayo Tanzania kukubali ombi la Palestine? Mimi ni Latifa Leonard Wakita, nisiwe msemaji sana. Msemaji ni wewe Mtanzania ambaye inasemekana kwamba tumekubali ombi la Palestine. Sasa dondosha komenti yako hapo, lakini pia hamasa ni kusubscribe kwenye channel yetu at VOT Media. Asante.